Iachie maisha yake, iachie maisha yake tangu sasa. Hiyo giza liondoke, halina nafasi kuanzia sasa. Natangaza kila laana, kila nguvu yoyote ya uovu naitangazia katika jina la Yesu. Mchungaji, huyu dada huyu, okay, tutamwombea baadaye. Yesu Kristo, asante kwa ajili ya dada huyu, ninamuinua mikononi mwako, mkono wako kamguse, uchungu ulioko kwenye moyo huo uchungu kaondoke, huo uchungu kaondoke tangu leo. Bwana akupe amani, Bwana akupe amani, upokee neema na kibali cha Bwana tena kwa jina la Yesu. Kila uovu ulioshikilia maisha ya binti huyu, natangaza leo huo uovu unaondoka, naye anafunguliwa, anakuwa mzima in the mighty name of Jesus. Kila roho ambayo imekuwa ikifuatilia maisha ya binti huyu, tangu siku ya leo natangaza hiyo madhabahu inavunjwa, hiyo madhabahu inaondolewa tangu leo kwa jina la Yesu. Inua mikono yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa mizimu ya ukoo ambao mmekuwa mkileta shida kwa binti huyu, leo na waamuru, ondoka, mwachie, mwachie katika jina la Yesu, mwachie katika jina la Yesu. Hata kama mlikuwa na haki, hata kama mlikuwa na sababu, hata kama mliamriwa na ukoo, hata kama matambiko yalifanyika, leo natangaza uachiwe, uwekwe huru mbali na mateso, kifafa na nguvu zozote za ukoo, roho yoyote ya kiukoo ambayo imekuwa ikifuatilia maisha yako. Haya, fungasha ondoke, fungasha ondoke tangu sasa. Binti huyu anawekwa huru, anawekwa huru na hatateseka tena, hatalia tena tangu leo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana mabwana, namleta huyu dada mikononi mwako, shughulika na maisha yake, mponye na umweke huru katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi, kila uchawi uliotesa maisha ya dada huyu, tangu sasa hiyo nguvu na iamuru, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie katika jina la Yesu Kristo. Uchawi wa mafundo, uchawi wa ishara, toka ndani, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Umeshika kitovu, achia, achia. Umeshika nyonga, achia kwa jina la Yesu Kristo. Out kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni mateso namna gani, leo hiyo nguvu naiamuru, naiamuru hiyo toka ndani, toka ndani, mwachie, toka ndani, mwachie kwa jina la Yesu.